Tuko katika kipindi cha KWARESMA. Tulikuwa tunatafakari vishawishi vitatu vya Bwana wetu Yesu Kristo, na tusaidie kujua maana ya KWARESMA, na tunapofanya kila jambo tufanye kwa utukufu wa Mungu tukijua maana yake. Kwa wapendwa, tumeshajua kwamba kishawishi Yesu alipata kwanza ni ilikuwa dhidi ya tamaa ya mwili. Na kama tunakumbuka, kuna mambo matatu yapo katika kila dhambi. Ya kwanza, tamaa ya mwili. Ya pili, tamaa ya macho. Ya tatu, kiburi cha uzima. Kwa hayo mambo matatu iko kama msingi wa kila aina ya dhambi. Na kishawishi nyingine Yesu alipata, Shetani alimchukua Yesu mpaka milima mrefu mno, akamuonesha milki zote za ulimwengu, akamuonesha. Kwa hiyo tamaa ya macho, kuona milki na kutamani ingekuwa ya kwangu. Tuelewe vizuri kwamba Yesu alikuja kuwakusanya watu waliopotea au kuwamiliki roho zetu sisi sote. Kwa hiyo hapa shetani anaonesha ulimwengu, milki zote, maana yake anaonesha pia roho za watu wote. Yesu amekuja hapa ulimwenguni kwa lengo la kuwakusanya roho za watu, hata mmoja asipotee. Hii ndio lengo la ujio wake Yesu Kristo. Na hapa shetani pia anamwambia Yesu, wewe Yesu, umeona hawa watu na fahari na milki zote, nitakupa ukiniabudu mimi. Kwa hiyo kuangalia kwa tamaa ya macho na kuimiliki, kutamani na kuimiliki, kutawala kwa njia isiyo sahihi. Yesu atamiliki yote kwa njia ya msalaba. Shetani anasema usife msalabani, usiende Kalvari, nitakupa mimi, wewe uniabudu tu. Kwa upendo tuelewe, Adamu na Ewa katika bustani ya Edeni pia waliona hivyo hivyo, kama tulivyosoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Ndio tulitafakari kuhusu tamaa ya mwili. Sasa kishawishi cha pili, wapendeza macho. Wapendeza macho. Kwa hiyo kila kitu kinapendeza sio ya kwako, usitamani au usitumie njia isiyo sahihi kuimiliki, iwe mali ya mtu mwingine, iwe fahari za dunia hii yote. Kwa hiyo tunza macho yako. Ndio maana ya kutoa sadaka. Kama unakumbuka kipindi cha KWARESMA, kanisa linatufundisha mambo matatu tufanye: kusali, kufunga, kusali na kutoa kwa maskini, matendo ya huruma. Kwa hiyo dawa ya hii tamaa ya macho ni nini? Tamaa ya macho ni kutoa. Kama unatamani, unashawishiwa kumiliki vitu, sasa kanisa linatufundisha kwamba uanze kutoa vile ulivyovimiliki, sasa uanze kutoa kwa maskini. Kwa hiyo kwa zoezi hili la kutoa au kufanya matendo ya huruma, tunafanya mazoezi, ile mazoezi ya kuondoa kishawishi cha kumiliki kila kitu, kukusanya kila kitu. Kuna watu wanaabudu shetani.
Kuwa tajiri, kumiliki yote anayoona kwa macho yake. Anatafuta, nitapataje hii pesa, nitapataje hii magorofa, nitapataje magari haya, nitakuwaje tajiri? Shetani anamwambia, wewe kama unataka kuwa tajiri uniabudu mimi. Wapo watu wanaenda kumwabudu shetani ili wawe tajiri. Lakini kanisa, Yesu Kristo anatufundisha kipindi cha Kwaresma, wewe mwanangu ujifunze kutoa, usimiliki zaidi ya ulichohitaji. Uanze kuangalia wengine maskini, uanze kuangalia watu wanahitaji msaada wako, uanze kuwashirikisha wenzako na mali ulionayo. Kwa hiyo Mungu atubariki kushinda kishawishi hiki cha kumiliki vitu vya dunia hii kwa njia isiyo sahihi na kupenda pesa na mali na fahari za dunia hii. Tuwe na moyo wa kujitoa, kutoa kwa maskini.